Kwa miaka mingi kadhaa huko nyuma, mataifa ya wenzetu yalionekana kuwa yakifanya vizuri. Lakini sasa ukimtizama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia nia yake, ukiangalia kiu yake, anaonyesha kabisa dhamira yake ni Tanzania yetu. Kwa hiyo tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Na tumeshuhudia akijipambanua kufanya vizuri katika sekta zote tu, tena kwa muda mfupi sana. Anakimbizana na maendeleo kweli kweli. Na mimi huwa namtizama kwenye sura yake, unaona ni mtu anayehangaika kwa ajili ya taifa hili. Niwaambie ndugu zangu watumishi wote wa TAKUKURU, tunatakiwa kumuunga mkono rais wetu wa Tanzania. Tunatakiwa kumpa nguvu rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tunatakiwa kuwa ni sehemu ya juhudi zake katika kujenga ustawi wa taifa letu. Ni kazi yetu, ni wajibu wetu, hasa kama watumishi wa umma ambao tumepewa dhamana ya kufanya kazi kwenye chombo nyeti ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Sisi tumeanzishwa kwa sheria maalum, kwa kazi maalum, kwa utekelezaji wa majukumu maalum kabisa. Mimi nasema ni waziri wa utumishi wa umma na utawala bora. Huku kwenye utumishi wa umma huku, rasilimali watu ni rasilimali ya msingi sana, kwa sababu rasilimali watu ndio inayosimamia rasilimali nyingine zote. Lakini kwa mujibu wa sheria yetu ya TAKUKURU, sisi tunalo jukumu la kisheria kuisimamia rasilimali watu na kusimamia rasilimali nyingine zilizoko nchini. Kwa hiyo jukumu letu ni kubwa, na ndio maana mmeiona hata hii ofisi yenyewe ilivyo. Inasema ni ofisi inayoshughulika na utumishi wa umma nchini, lakini na utawala bora. Na ninyi kwenye majukumu yenu, jukumu lenu la msingi kwa mujibu wa sheria ni kupromote good governance, kuhakikisha nyie mnasimamia kwa kiasi kikubwa masuala ya utawala bora. Sasa kama mnasimamia masuala ya utawala bora, humo ndani ya utawala bora ndio mnakutana na haya yote ambayo yameainishwa kwenye sheria yenu. Sasa kwangu mimi kama waziri ambaye nimepewa hii dhamana, ninaona tunalo jukumu. Tunalo jukumu kubwa, ingawa toka taasisi yetu imeanzishwa, kwa kweli niwapongeze, mmefanya kazi kubwa sana. Na lazima niseme ukweli, nikiheshimu sana imani alionayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mliona tu mara alipoingia madarakani alifanya mabadiliko ya kiuongozi kwenye taasisi yetu. Akatuletea mkurugenzi mkuu ambaye ni kamishna wa jeshi la polisi, mbobezi kwenye masuala ya uchunguzi, lakini akatuletea na naibu mkurugenzi mkuu, tena kwa sifa yake tu kwanza mmoja kama mama, huwa mama ni mtendaji na haishindwi kitu. Mabadiliko haya aliyoyafanya Mheshimiwa Rais yalikuwa yanaonyesha katika kipindi chake hiki cha serikali ya awamu ya sita Anajua, na ninaomba niwaambie, anafahamu umuhimu wa TAKUKURU ili kuleta mafanikio haya na mabadiliko haya makubwa sana ya kiuchumi yanayokwenda kwa kasi sana katika taifa hili. Leo tunaposimama hapa, tumeweza kupimwa kwa vipimo vya taasisi za kimataifa. Tunashika nafasi ya 87 kati ya nchi ngapi? 180, tukiwa na viashiria vyote kwamba taifa hili ni taifa lililojipambanua kupambana na rushwa, lakini kusimama kwenye utawala bora. Ni renki kubwa na ni renki muhimu sana. Ni heshima kubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni dalili kubwa kwamba taasisi hii ikiamua kufanya kazi yake vizuri kama ilivyofanya huko nyuma, ikaongeza zaidi, tunao uwezo wa kufanya vizuri sana sana kwenye medani za kitaifa, lakini hata ndani ya taifa letu. Kwa sababu kwenye ukanda wa Afrika Mashariki tumeshika nafasi ya ngapi? Ya pili, tukitanguliwa na nchi ya Rwanda. Ninaamini kabisa tuna uwezo wa kushika nafasi ya kwanza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, tuna uwezo wa kushika nafasi ya kwanza kwenye ukanda wa SADC, tuna uwezo wa kushika nafasi ya kwanza kwenye bara zima la Afrika. Sina shaka sheria yetu, kanuni tulizonazo, trust yetu kwa Watanzania ndani ya serikali pia, tukivitumia hivi vyote tunaweza kufanya kazi ya kihistoria. Kwa hiyo leo mimi ninapokuja kupiga hodi kwenye taasisi yenu, ninawapongeza. Lakini ninapowapongeza, ninawaomba tuongeze juhudi. Mheshimiwa Rais ameifungua nchi yetu. Kuna uwekezaji mkubwa sana sasa hivi unaingia Tanzania. Mheshimiwa Rais amefungua taifa hili. Miradi mikubwa ya kimkakati inaendelea nchini. Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi ya kuhakikisha uchumi wa taifa unakuwa, lakini vile vile uchumi wa mtu mmoja mmoja na Watanzania unafanya nini? Unakuwa, huku akiboresha huduma nyingi za jamii. Maeneo ambayo huko nyuma yalikuwa yanakabiliwa na rushwa kwa kiasi kikubwa sana. Wakati ule tukiwa na shule chache za sekondari, ilikuwa ni kificho na kichaka cha rushwa. Wakati huo tukiwa na huduma za afya chache, ilikuwa ni kichaka kikubwa cha rushwa. Wakati huo tukiwa na huduma hafifu za mahitaji muhimu nchini, mengi tu ya kimsingi, mafuta, mafuta ya magari na mengine mengi tu ya kimsingi, ilikuwa ni kichaka kikubwa cha rushwa. Ninawahakikishia, kadiri serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anavyojitahidi kuondoa changamoto hizi kwenye huduma za jamii, anawasaidia nyie kufanya kazi yenu ya kupambana na rushwa. Lakini bahati mbaya zaidi, anapoendelea kufungua uchumi wa nchi yetu, kuongeza mitaji kwenye uwekezaji, kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati, ndivyo wenye tamaa kubwa ya fedha na wao ndivyo wanavyoongezeka. Eneo hilo sasa linaanza kuwa ni kivutio kingine cha matendo ya rushwa. Na ndio maana mmemsikia kwenye ziara zake akihangaika na watendaji wabovu, wabadhirifu wa fedha za Watanzania, wanaohujumu juhudi za rais na serikali yake kuhakikisha Watanzania wanyonge wanafaidika na serikali yetu ya awamu ya sita. Kwa hiyo tukimsikia Mheshimiwa Rais ana kilio mahali fulani, na sisi tuwe tayari kumsaidia kwa haraka sana, kutafuta mbinu mkakati za kumsaidia na kutoa mchango wetu ili kuhakikisha kwamba tunamsaidia kufanikiwa katika malengo aliyojiwekea. Tunayo fursa na nafasi kubwa ya kufanya hayo na kuyafanya vizuri. Tutumie fursa na nafasi hiyo, na hasa tulioaminiwa na sheria yetu na serikali yetu, ili malengo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaweze kufikiwa. Ninyi ni kimbilio la watu wengi na hasa Watanzania wanyonge. Ninyi mnao uwezo wa kushirikiana na taasisi nyingi sana ambazo ziko ndani ya taifa hili zenye sheria mbalimbali kuwasaidia Watanzania wengi wanyonge. Majukumu hayo yakiunganishwa na majukumu ya taasisi nyingine, tutaondoa vilio vya wajane wengi ambao wanadhulumiwa kwenye mirathi yao. Tutaondoa vilio vya Watanzania wengi wanyonge wanaolilia migogoro ya ardhi kwa kuhujumiwa na watu wenye fedha. Tutaondoa vilio vya Watanzania wengi na hasa watoto wa kike ambao wako kwenye mashule yetu, huko nako kulikotawaliwa na rushwa nyingine ambazo zinaendana na maumbile ya binadamu na ujinsia, na hasa kwa watoto wa kike na jinsi yao ya watoto wa kike. Tuna uwezo wa kupambana na rushwa kubwa ambazo zinaendana na miradi mikubwa ya kimkakati ndani ya taifa hili, tukaondoa kilio cha Watanzania na serikali, fedha nyingi za wafuta jasho zinazochangwa kwenye kodi ya nchi hii na zinawekezwa kwenye miradi mikubwa ya kimkakati, lakini na fedha zinazoingizwa kutoka nje ambazo ni juhudi ya serikali, mikopo mbalimbali, lakini fedha mbalimbali ambazo zinachangia maendeleo ya Tanzania, badala kufanikiwa kujenga nchi yetu zinaingia kwenye mifuko ya wachache. Tunao uwezo wa kuondoa kilio cha Watanzania, kilio cha serikali, kilio cha Mheshimiwa Rais katika maeneo haya. Naposimama hapa leo niwaombe sana sana watumishi wote wa TAKUKURU tuone wajibu huu mkubwa katika kulisimamia na kulisaidia taifa, kuisaidia serikali, lakini kuwasaidia Watanzania kufaidika na rasilimali watu na rasilimali nyingine zote ambazo ziko ndani ya taifa hili. Na niwaambieni, mwisho wa siku ni Tanzania yetu, na mwisho wa siku ni maendeleo ya taifa hili kwa ujumla wake. Tukiamua kufanya hivyo tutafanikiwa. Kiu yangu, ndugu zangu watumishi wa TAKUKURU, katika hiki kipindi ambacho mimi nitakuwa pamoja na nyie, ningefurahi sana, ningefurahi kweli kweli kuona kwa mujibu wa sheria tunatekeleza jukumu letu la kuzuia vitendo vya rushwa. Tukiweza kufanikiwa hapo, nitafurahi sana. Hakuna kazi itakayokuwa nzuri kama tutafanikiwa kuzuia, kuzuia, kuzuia. Kuzuia, ndugu zanguni. Kwa sababu tusipofanikiwa kuzuia, madhara ya rushwa ni makubwa kuliko kuzuia rushwa isitendeke. Gharama za kuzuia ni ndogo kuliko gharama za kupambana rushwa imekwisha kutendeka. Mfano mwepesi tu, kwa sababu jukumu letu ni pamoja na kufanya investigation pale ambapo tuna matukio yanakuwa yametukia, na wakati mwingine wakati wa uchunguzi Tunapaswa kuwasimamisha watu kazi, wasubiri uchunguzi ufanye nini? Ukamilike. Unapowasimamisha watu kazi, wale watu bado wanaendelea kupata nini? Wanaendelea kupata mshahara. Na wanaposubiri uchunguzi ukamilike, bado wako kwenye wage bill ya serikali. Basi wanaitia hasara serikali kwa sababu hawana tija, hawachangii katika ujenzi wa taifa. Hapo tayari ndiyo tunasema kwamba ni haki ya mtuhumiwa, kabla hajawa mtuhumiwa lazima uchunguzi ufanye nini? Ukamilike. Hizo ni procedure. Lakini oneni tu kama tungeweza kuzuia pale ambapo watuhumiwa 100 wako kwenye uchunguzi, kwa sababu nilikuwa nasoma ile taarifa, tunazo kesi karibu kama 800 na kitu zinaendelea mahakamani. Kesi 800 na kitu, 800 na ngapi? 878. Hebu niambieni, hizo kesi 878 zina watuhumiwa wangapi? Kwa sababu kesi moja inaweza kuwa na watuhumiwa watano, nyingine hata 10. Halafu inawezekana ni watumishi wa serikali wenye vyeo na kada mbalimbali. Na ili kupisha uchunguzi ni lazima wakae wapi? Pembeni. Lakini kabla hawajatuhumiwa ni lazima waendelee kulipwa mishahara, na ni haki hiyo ya kiutumishi. Tunapoteza mabilioni mangapi ya fedha kuwalipa watu ambao hawashiriki katika uzalishaji wala ujenzi wa taifa. Na ndio maana nasema katika kipindi changu, katika watu ambao nitataka kuwaheshimu na kuhakikisha na wao wananiheshimu na tunamheshimu Mheshimiwa Rais na tunafanya kazi kwa karibu kutekeleza majukumu yetu, na nitapambana kuhakikisha mnakuwa katika mstari wa kuweza kutekeleza majukumu yenu, taifa hili na uchumi ukue, ni pamoja na nyie watumishi wa TAKUKURU kabisa. Sasa mimi nadhani na ninaamini kwa kweli katika ofisi hii ambayo Mheshimiwa Rais amenipa kazi, ninalo jukumu mimi pamoja na nyie. Nimefurahi management wameniambia uko mkakati. Na mkakati kwanza uendelee kujenga imani ya wananchi kwenye taasisi yetu. Na wale wote ambao wana vitabia vya kuifanya taasisi yetu iingizwe madoa, hao watakuwa ni maadui wangu wakubwa. Na leo ninaomba nitangaze vita na wafanyakazi ambao wanaitia madoa TAKUKURU. Kwa sababu najua hao akioza samaki mmoja ni taasisi nzima imefanya nini? Imeoza. Tubaki na wale watumishi ambao wana ari, moyo, uzalendo kwa taifa lao. Tuwajengee uwezo, na ni lazima tuwajengee uwezo. Na hili la mafunzo, ndugu zangu, naomba niwaambie leo nalichukua na nalifungia kwenye briefcase yangu, na hiyo itakuwa ni ajenda yangu. Lakini sisi kama serikali tunapowatizama kwa jicho hilo na kuanza kufikiri namna nzuri ya kutenda na kufanya kwenu, mjue kwamba sasa kuanzia leo mnatakiwa kubadilika. Muanze kujitizama kwamba ninyi ni watumishi mnaotakiwa kufanya kazi kwa ari mpya na kuhakikisha mnamlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zenu zote. Nyie sisi sio kama mnamlinda kwa kutumia bunduki, mnamlinda kwa sheria yenu kuhakikisha miradi na mipango kazi aliyoipanga ya kuleta maendeleo ya Tanzania inafanya nini? Inafanikiwa, lakini kwa kazi moja tu kubwa, kuzuia vitendo vya rushwa. Mko tayari? Mbona sauti kama ziko chini? Jamani, mko tayari? Prevention. Ninaomba sana tufanye nini? Tuzuie.
Nimeomba pale ofisini wanisaidie, wanifanyie audit ya hao mnaowachunguza nyie kesi zenu 878, kwa sababu hizo za kwenu. Kule polisi kwa DPP naye anazo. Kwingine wapi? Polisi nao Polisi nao, kwa sababu uhamiaji nafikiri na wenyewe, kwa sababu kuna vyombo hivi vya ulinzi na usalama, karibu kila chombo kinafanya uchunguzi. Ninataka kujua hivi tunao wangapi? Ninawaambia watakuwa wengi. Lakini kama tungeweza kuzuia hayo matokeo, tuna unit yetu ya nini? PETS. Mimi nadhani katika kipindi changu ni lazima tufanye kazi na unit hiyo ambayo ndio ina kazi ya kuzuia matendo ya rushwa yasitokee. Tuipe nguvu kubwa. Na nikuombe kaimu mkurugenzi mkuu, peleka vijana cream pale, wazalendo wachapakazi ambao hawalali. Hebu tupelekee kwenye kitengo hicho cha kuzuia, cha kufanya uchunguzi, kubashiri viashiria vya nini? Vya rushwa. Unit hiyo itusaidie. Tunapomaliza mkutano wa bajeti wa bunge, tumetenga mabilioni matrilioni ya fedha kwenye miradi ya maendeleo. Kitengo chetu kikae chini, kianze kusmell, kianze kupredict hapa nini kinachoweza kutokea kwenye haya mabilioni ya ujenzi wa hospitali, nini kinachoweza kutokea kwenye hii miundombinu hii ya barabara na mareli, maviwanja ya ndege, nini kinaweza kutokea kwenye ujenzi wa viwanja vya ndege. Maana hilo ndio jukumu lenu kwa mujibu wa sheria. Lakini jukumu lenu nyie sio kwenda kuwa ni sehemu ya kuambatana na wakurugenzi na nani, mnaangalia miradi na kukagua kila siku. Na nikawaambia hilo ni jukumu lenu. Nyie jukumu lenu ni kusmeli hapa kinaweza kikatokea kitu hiki. Hebu nendeni mkanuse. Mkisha nusa tuleteeni, ndio tuwapelekee hao ma accounting officer hao ambao wanaacha mambo mpaka yanaharibika, hawachukui hatua zao. Hao wanaotakiwa kuhakikisha kwamba ninyi mmeshanusa, mnaona kuna mianya hii inaweza kufanya nini kutokea, na hasa kwenye kile kitengo mlichokiunda sasa hivi cha kuzuia hasara kubwa ndani ya taifa. Hebu tuleteeni, tuwaandikie kila wizara, bwana wewe kwenye miradi yako hii mambo haya msipoangalia yanaweza kufanya nini, yanaweza kutokea. Tuwaache kila abiria abebe mzigo wake mwenyewe na tumuone nani asiyewajibika kwenye taifa hili na achukuliwe hatua haraka. Haiwezekani kuna mkurugenzi kwenye halmashauri, ubadhirifu unatokea kwenye halmashauri yake, na yeye ndo accounting officer. Alikuwa wapi? Sasa ili kumpima na sisi mtu wetu wa TAKUKURU katika eneo hilo, kwa kuzingatia kitengo chetu cha kunusa, alishanusa akashauri nini ambacho huyu accounting officer hakufanya nini? Hakutekeleza. Kwa hiyo huyu accounting officer huyu asipotekeleza, sisi tumeanzisha hiyo unit kwani tumeanzisha kwa vichekesho hapa? We are serious and we mean business na hicho kitengo chetu, si ndio jamani? Hicho ndio kipewe nguvu. Kipewe nguvu. Kipewe nguvu, wao watekeleze jukumu lao, wawaambie jamani, hapa panaelekea hivi, na sisi tutapimana. Naibu mkurugenzi mkuu, ni kweli kama na sisi kwa kuzingatia sheria na majukumu haya tulionayo, umetoa elimu kwa kitengo chetu, umenusa harufu kwa kitengo chetu, yale majukumu yako yote ya prevention, kwanza ya prevention, prevention, prevention umeyafanya katika eneo lako la kazi.
Kwa hiyo ikitakapokuja kutokea balaa, na wewe sasa hapo tutakupima kwa balaa hiyo. Lakini nendeni kwa majukumu yenu, ila tunasema mshirikiane na taasisi nyingine, na wakati mwingine ukismeli nenda kwenye taasisi inayohusika. Ndugu zangu TAKUKURU, hivi kweli tukisema sisi tuwe ni sehemu ya hawa accounting officers wote nchi nzima ya Tanzania, tutaweza? Haiwezekani. Lakini sisi tuende na sheria yetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiu yake ya maendeleo iweze kupatikana, kwa sababu sisi na sisi ni sehemu ya watu wa kutushangaa kama vile rais anavyofanya nini, anavyotushangaa kama hatutajipanga kimkakati na kutekeleza majukumu yetu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anatushangaa sisi kwa sababu ya mikakati tulionayo, kama haitekelezeki, hivi kweli tuache Mheshimiwa Rais aendelee kutushangaa tu? Nani yuko tayari hapa Mheshimiwa Rais aendelee kutushangaa? Ninaomba tumtie moyo Mheshimiwa Rais wetu kwa kutekeleza majukumu yetu, na hasa kuokoa fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazitafuta kwa nguvu, kwa jasho halali, halafu ziende kuishia kwenye mikono ya watu. Hapana. Prevention, prevention. Inaposhindikana ndipo sasa tunaingia kwenye hatua investigation. Sasa tunaenda kwenye investigation na kuendesha hayo mashauri, na wale ambao ni sugu, ambao hawataki kujua nini maana ya serikali ya awamu ya sita na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa twende kwenye investigation na tuende huko kwenye mashtaka na tuchukue hatua kweli kweli bila kuoneana aibu. Lakini wakati huo tutakuwa tumeokoa fedha nyingi kama tutafanya role yetu ya prevention vizuri. Nadhani mnanielewa. Sio kama mnanielewa. Maana naona kama mnakaa kimya. Jamani, sisi ni Watanzania, ni sehemu ya taifa hili. Ni sehemu ya utendaji kazi wa serikali ya awamu ya sita. Hivi kuna mtu hapa kweli hajaona juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan? Sisi wote tuna kwetu, nyie wote mna vijiji, mna vitongoji, mna mitaa. Aliyezaliwa mjini hapa labda wanaweza kuwa wawili watatu. Hivi yale maendeleo yanayoendelea huko kwenye kata na vijiji vyetu hatuyaoni? Hatuyapendi? Yasipofanyika yale katika viwango ambavyo Mheshimiwa Rais anavikusudia, hili taifa silitaangamia jamani? Tunayo fursa na nafasi kama TAKUKURU na sisi kuweka mkono wetu. Na ninyi mwisho wa siku mseme maendeleo haya yote na sisi TAKUKURU ilikuwa ni sehemu ya maendeleo hayo. Tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu. Juhudi yake ni kubwa kwa taifa hili. Lakini anahitaji kuungwa mkono na kila taasisi kwa namna moja ama nyingine. Na kwangu taasisi ambayo inatakiwa isimame mstari wa mbele kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nini? Ni TAKUKURU. Ni lazima tule sahani moja na hawa ma accounting officer haraka sana. Kwa role yetu ya nini? Ya prevention. Ikishindikana ndio twende kwenye investigation. Tupunguze hii load kubwa kwenye wage bill ya watu ambao wanalipwa mishahara lakini hawafanyi kazi. Hebu mimi katika kipindi hiki ambacho itampendeza Mheshimiwa Rais kuwa kwenye hii wizara, tukamate neno hilo kwanza. Sawa jamani? Ni neno baya? Ha? Kuna wengine wasemi jamani. Kwamba sasa hivi huo ndio uwe wimbo wa TAKUKURU. Kila mtu anapoingia tu ofisini aseme Mungu nisaidie prevention. Ukilala Ukiamka wewe akili yako yote ni kuzuia nini? Rushwa. Msije mkaimba sasa mpaka kwa watoto wenu. Lakini hiyo ndio iwe ni ajenda yetu, ndugu zangu wafanyakazi, naibu mkurugenzi mkuu, na ninafurahi pembeni yangu yuko mkurugenzi wa kuzuia. Kwa hiyo leo kikao changu hiki ni kikao maalum cha mkurugenzi wa kuzuia. Kwa hiyo mkurugenzi wa kuzuia yeye ndo nitakayempima kweli kweli kwa macho yangu, na kitengo chake na idara yake yote na units zake zote. Mama, una kazi, lakini kwa sababu ni mwanamke ataweza. Msije mkasema nimesema wanaume hawawezi. Nimesema tu kwa sababu ni mwanamke atafanya nini? Ataweza. Mama, nisaidie tuzuie rushwa nchini. Toka kule kwenye grassroots mpaka magrant corruption tuyazuie. Taasisi hii inaweza kabisa. Amini kabisa mguu wangu leo hapa kwenye ofisi yenu ni mguu wa kuleta mabadiliko makubwa kwetu sisi wenyewe, lakini na kwenye utendaji kazi wetu, na hasa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuhakikisha mianya yote ya rushwa inafanya nini? Piu! Inazibwa yote. Kila jamaa anayewaza rushwa akutane na pazia lenye giza, akutane na hofu ya Mungu na kitisho cha taasisi yetu ya kupambana kwamba wameshagundua hapa kunaweza kuwa na kitu hapa. Halafu tutakuwa tumefanikiwa vizuri sana. Jambo jingine ambalo nataka kuliinsist leo ni mifumo. Hebu tutengeneze mifumo ya kutosha inayozungumza. Dada yangu pale Sabina amesema kuna haja ya kutizama sheria zetu kuona ni namna gani ili muweze kufanya hiyo role yenu ya prevention vizuri, muweze kwanza kuifikia fikia mifumo mingi, lakini vile vile na ninyi muwe na mifumo ya kutosha. Jengeni, nimezungumza na mkurugenzi wa TEHAMA kuhakikisha anajenga mifumo ya kutosha ndani ya taasisi itakayotusaidia kushughulika na vitendo hivi vya rushwa toka ngazi ya chini mpaka huko juu, kuzuia toka huko chini mpaka huko juu. Mifumo itatutoa, kwa sababu mifumo inaongea, mifumo inamuexpose kila mtu, wala sio siri. Ukipitia mifumo utamuexpose kila mtu, awe ni mtumishi mwenyewe ama ni yule mtu anayependa kula rushwa sana, utamuona tu. Kwa hiyo kuna haja ya kujenga uwezo wa kutosha wa ujenzi wa mifumo. Nimeagiza pia tuhakikishe idara yetu ya uchunguzi, upelelezi na yenyewe iimarishwe vizuri. Ni lazima kuimarisha. Ni aibu sana kama tutakuwa tunakwenda na kesi zinafanya nini? Tunashindwa. Mpaka sasa mnafanya vizuri sana, lakini nadhani kuna haja ya kuimarisha sana idara hiyo pia. Tunataka tukishindwa kuzuia, tukianza uchunguzi, tunapokwenda kule mahakamani, ni ushindi. Tukishinda shinda nyingi watu watasema kumekucha. Kwa hiyo idara hiyo pia niko nadhani ni idara muhimu sana na yenyewe iangaliwe kwa karibu. Lakini jambo jingine kwenye sheria, nyinyi mmeambiwa role yenu nyingine kubwa ni kufanya kazi ya kuelimisha umma, kuhabarisha kuhusu madhara ya rushwa. Bado kuna watu wengine wanafikiri rushwa ni sehemu ya maisha yao. Na kuna watu wengine anafikiri kwamba kila anachotakiwa kufanya ama kufanyiwa ni lazima atoe. Sasa tujikite kwenye kuwahabarisha na kutoa elimu kwa Watanzania. Nimeona mmeanzisha klabu kwenye shule, si ndio jamani? Zipelekeni kwenye shule, lakini sio kwenye shule tu, maeneo mengine ya mikusanyiko jumuishi. Kwa nini tusiwe na klabu kwenye masoko yetu?
Kwa nini tusiwe na klabu labda kwenye maeneo fulani ya entertainment za namna moja ama nyingine? Ndio tunataka kupandikiza dhana ya uzalendo, dhana ya kuikataa rushwa kwa vijana na watoto wa Tanzania, lakini twendeni na hata kwa hao waliokuwa hao waliokubuu huko kwingine, twendeni tukatengeneze hizo klabu za rushwa. Kwa waheshimiwa madiwani, kuwe na klabu za namna hiyo, kwa sababu wale ndio wanao manage hayo mapesa yote yanayopelekwa kwenye halmashauri zetu. Hivi tumeshakutana nao waheshimiwa madiwani kwenye mabaraza yetu mara ngapi? Mimi najua huwa mnakuja wakati wa uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri, meya, ndio mnakuja pale. Lakini tukishamaliza uchaguzi, naibu mkurugenzi mkuu, hebu tutengeneze program. Mabaraza haya ya madiwani yanakutana karibu mara 4 kwa, na tumekubaliana hapa sisi kazi yetu ni prevention. Twendeni tukawaambie madiwani wawe ni sehemu ya nini? Ya prevention. Inawezekana wanakosa tips tu chache ambazo wangekuwa nazo zingewapa skills za kufanya hiyo prevention. Tuna timu ya wataalamu wa kuweza kuwaingiza wale madiwani wakajua mazingira hapa yakifananaje ili waweze kujua kuna dalili fulani. Na mimi niwaambie, kati ya watu wanaopenda kufanikiwa ni wanasiasa kwa kutumia miradi. Hakuna kitu ambacho kitamfanya mwanasiasa aweze kuchagulika tena kama miradi yake, miradi ikiwa mizuri una green light, miradi ikiwa mibaya anakuchagua nani? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa tungewasaidia madiwani hao wanaolalamika, waheshimiwa wabunge wanaolalamika kila siku, pesa zinapelekwa lakini timu ya watendaji haifanyi kazi vizuri. Kazi yetu nyingine ni kutoa elimu kwa umma. Kwani hao sio wanaumma wa Tanzania? Tukakutane nao. Hebu tutengenezeni kwenye mkakati wetu, tupeleke elimu hiyo elimu. Mnafanya vizuri, tunaona mna vipindi, mna TAKUKURU TV na tunaiona sana tu ipo. Sasa tujaribu kuona outreach kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Unajua wimbo ukiimbwa sana inakuwa ni ibada, na maneno yakisemwa sana inakuwa ni imani. Mwisho wa siku tutakuwa tumeweza kuwa na mkakati wa kupeleka imani ya kuamini kazi zinaweza kufanyika bila kutumia rushwa. Nimesema hapa tumeshika nafasi ya 87. Hapa ni lazima tupambane mwakani. Tumepita nchi 7 toka mwaka 2021. Mwakani tuzipite hata 17. Ndio. Tukiamua inawezekana. Hivi kwani wale Rwanda walioshika nafasi ya kwanza wanafanya nini? Kule nimesikia wenzetu wana jambo moja hivi, sijui sisi tutaliweza, sijui. Kuna wakati wao wanafanya naming public, naming ya shaming ya watu wale ambao wanaonekana wamekubuhu. Na siku tu moja hapa tunasimama tunasema sasa si tumesha prove beyond doubt, si ndio? Hey, kule wanafanyaga hapo ka program wako, sijui sasa mkurugenzi sijui. Mimi nawachia nyie. Jamani, mtu unajua ukitajwa hadharani wakati mwingine. Kwa hiyo kale ka program nadhani mnakajua ka naming na nini ya shaming, eh? Sasa tunaweza kuwatafuta zile best practice kutoka kwenye taasisi kama ya kwetu kwenye mataifa mengine. Na mahali tunapoweza kwenda kujifunza zaidi ni hapa wapi? Hapo Rwanda. Kwa nini wamefanikiwa? Kwa nini wamekuwa sisi ndo tumekuwa wa pili? Tukajifunze. Hii ni East Africa, tuna share nini? Maarifa. Tuna share skills na ugunduzi wa mambo mbalimbali. Rwanda ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni kaka zetu, tunaishi nao kila siku. Kwa hiyo tuwatumie pia watusaidie na sisi kujifunza. Kwa hiyo kile kizuri wanachokifanya kule Rwanda na sisi tufanye nini? Tunaweza tukakiiga. Na tunaweza tukakiiga ama tukaongeza zaidi. Lakini vile vile jambo jingine ambalo ningependa kabisa tulipe kipaumbele Na tulifanyie kazi kwa nguvu ni kuhakikisha tunafanya kazi ya kutosha katika kushughulika na kesi zilizopo. Tukifanya vizuri, tutakuwa tumetuma ujumbe. Tutakuwa tumefanya ujumbe kwa wale wote ambao wanafikiri kwamba wanafanya mchezo na taasisi yetu. Na ninajua kama tutajitahidi kuzuia, hata idadi ya kesi itafanya nini? Itapungua. Na idadi ya kesi ikipungua, uwezo wetu wa kuzisimamia kesi zile chache utakuwa ni mkubwa, na umahiri wetu na ubobezi wetu utajidhihirisha. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefanya kazi nzuri na tutakuwa tumefanikiwa. Na hiyo ni pamoja tu na kufanya utambuzi wa maeneo ya miradi ya kimkakati ambayo tunayo kwa sasa. Yatambueni tu. Kwenye level ya kijiji ni aina gani ya miradi ya kimkakati ambayo inaendelea kwa sasa? Kwenye level ya kata ni miradi gani? Kwenye level ya wilaya, kwenye level ya mkoa na kwenye level ya nini? Ya taifa. Fanya utambuzi tu. Tukishafanya utambuzi, tunaingia zetu ndani, tunajipanga, tunaanza kazi yetu. Kwa hiyo mimi naomba kusema namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu alifanya maamuzi ya kuhakikisha mnapata hao watumishi wengine, na wale wengine mlioomba tutawapa, na wale tutawapa, na kile tutawapa. Na haya nayosema ya kuwapa kuwapa, hata watu hawajui ninawapa nini, lakini ninayowapa nitawapa. Nina imani Mheshimiwa Rais wangu kwa jinsi anavyowategemea, tuwape wape ili na nyie mkawape wape prevention na kushughulika nao huko mtaani. TAKUKURU oye! Jamani, tunayo jukumu kubwa. Pepsi iko chini yako mkurugenzi? Yaani hii nadhani siku moja nitakuja kikao maalum na hii timu. Nitaomba naibu mkurugenzi mkuu, naomba kabisa kikao na hii timu. Hii timu ndio timu ya kwanza kabisa hapa ndani ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhakikisha kabisa kabisa ni lazima hii unit inafanya kazi yake ya kimsingi. Tuta track system zote. Zote tuta track zote usiku na mchana. Tuta track kweli kweli. Na tutakapoanza tutawaambia jamani, kaeni tayari, shughuli imepamba. Imepamba moto, kuanza ilishaanza. Kwani ilikuwa haijaanza? Sasa tunaichochea. Tunafanya nini? Tunaichochea. Kwa hiyo ni lazima tudili na public expenditure zote. Tuone tunazuiaje, tunapataje fursa ya kuzuia. Jamani, mimi ninaweza kusema tu hapa mpaka jioni. Yaani kwa sababu nia ninayo, sababu ninayo, malengo ninayo na uwezo ninao. Sasa shida yangu tu ni utayari wenu. Yaani utayari wenu tu. Lakini ninaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia. Kwa sababu wote tuna nia njema na taifa hili, tuna nia njema na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Jamani, nani kama Mama Samia? Wakati mwingine lazima tuseme huo ni ukweli. Tunamshukuru sana hayati Dr. John Pombe Magufuli alipoamua kumchagua huyu mama kuwa makamu wa rais. Unajua wakati mwingine mambo ya Mungu yanajipanga. Kwa sababu mimi najiuliza, hivi asingemchagua huyu angemchagua mwingine, sijui angeweza? Sisemi hawasingeweza, lakini mama ameweza.
Ameweza. Ndugu zangu niwaambie, sasa hili ni la ziada tu. Sio rahisi kwa nchi nyingine yoyote kubadilishana madaraka inapotokea kesi kama tuliyopata sisi, rais anafariki katikati ya muda, anayekuja kuchukua madaraka akaibakiza nchi katika amani, umoja na utulivu. Mimi nawaambieni sio rahisi. Inawezekana nyie kazi yenu kuchunguza rushwa, tuchunguzeni na mambo mengine huko. Jifunzeni na matukio mengine huko kwenye mataifa mengine. Yaliyotusibu sisi mwaka jana, kama sio uimara wa rais aliyechukua madaraka, mimi nawaambia ingekuwa shughuli nyingine. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais wetu. Ametuvusha, na kama ameweza kutuvusha salama kipindi kile cha mpito, hatuna shaka tunavuka naye salama kabisa. Kwa hiyo sisi sasa tuliombee taifa letu, tujiombee sisi wenyewe, kwa sababu ustawi wa taifa ni pamoja na ustawi wetu sisi wafanyakazi wote, ni ustawi wa taasisi yetu. Ninawatakia kila la heri nyie, ninawatakia kila la heri viongozi wenu wakuu, kuanzia mkurugenzi mkuu, naibu mkurugenzi, wakurugenzi wote, wakuu wa idara sijui, wakuu wa vitengo, kila mfanyakazi katika hatua yake kwenye mafanikio haya makubwa ya kuzuia rushwa nchini. Prevention, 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 prevention. Sawa jamani? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.